Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Miongoni mwa changamoto zinazolikabili taifa la Tanzania ni pamoja na ukeketaji. Na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa Tanzania kuhusu idadi ya watu pamoja na afya zao TDHS ya mwaka 2016, utafiti huu unaonyesha 10% ya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa ukeketaji. Hii ni sawa na kusema kwamba kati ya wasichana 10, mmoja kati yao amefanyiwa ukeketaji. Na takwimu hizi zinaonyesha 35% ya watoto wamefanyiwa ukeketaji wakiwa na umri chini ya mwaka mmoja. Lakini kutokana na juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na wadau mbalimbali, imenibidi leo niweze kutembelea kijiji cha Ubwagalala kilichopo wilaya ya Chamwino, mashariki kidogo ya jiji la Dodoma nchini Tanzania, ambapo ninakutana na Bi Sara Amoni ambaye huyu alikuwa ni ngariba, ameweza kufanya shughuli ya ungariba kwa takriban miaka 30, lakini sasa ameweza kuacha. Ilikuwaje hadi kufikia hatua ya kuacha shughuli hizi za ukeketaji?
Sasa huu ukeketaji tulipoanza kupata ile semina ya kuseminishwa na wataalamu wetu, hili waliona kwamba wanawake wanakuwa na mateso makubwa sana. Cha kwanza, akifikia tu umri ule wa usichana tayari anapelekwa kukeketwa. Sasa ukeketaji ule ina madhara yake, kutokwa sana na damu. Wakaona kwamba wataalamu wanapotuelekeza hivyo, wakasema jamani, afadhali tuache watoto wa kike tusiwakekete. Kwa kweli tuliona madhara yake
Lakini wakati bado unafanya shughuli hizi za ungariba, shughuli zile za kufanya ukeketaji, nini kimekuwa sababu ya madhara yanayojitokeza wakati wa shughuli hiyo?
katika kutokea kwa mtoto wa kike. Anaweza pale anapokeketwa anatokwa sana na damu. Sasa anapotokwa sana na damu, yule ambaye si ndio ngariba wake, ngariba yule madawa akichelewesha pale, inaweza kutokea matatizo ya kifo cha huyu. Mpaka mwingine walikuwa wanataiti. Sasa tukaona tunapofundishwa hivi na wataalamu hawa, lazima tuwaachie.
Lakini pamoja na kuona madhara yote haya, kwa nini hukuacha mapema?
Kwa ajili ya kufanya hii kazi ilikuwa tu kama ni ile hela, afu na mipale furaha za michezo basi, lakini kitu kingine hamna.
Kutokana na maelezo yake, imebidi niongee na binti yake anayefahamika kwa jina la Sofia. Yeye anazungumziaje mama yake kuacha vitendo vya ukeketaji?
Nimefurahia, maanake ilikuwa inaleta madhara kwa wanawake. Mi nashukuru serikali imesimamia kuelimisha watu waache ukeketaji.
Bi Sara, kwa sasa unafanya nini kuhakikisha kwamba jamii na mangariba wengine wanabadilika?
Kama mimi nawaelimisha wenzangu kwenye vikundi vikundi vyetu, kwa mfano tunakutana vikundi, tuko wengi mno, kwamba jamani, mambo ya ukeketaji ya watoto wa kike hii kwa kweli ni tumeona haki imeshatetea watoto wa kike wasifanye nini, wasifanye tena kitendo cha kukeketwa.
Kwa kumalizia kabisa, kutokana na uwepo wa changamoto na madhara mbalimbali yanayotokana na ukeketaji kwa wasichana, imenibidi niende moja kwa moja katika hospitali ya rufaa ya jiji la Dodoma na kukutana na Daktari Mzee Nasoro. Yeye anatueleza athari zaidi zitokanazo na ukeketaji.
Mama huyu anapopata ujauzito wakati wa kujifungua, kwa sababu ya makovu yale na njia kuwa ndogo, anaweza akapata michaniko mikubwa sana, akapoteza damu sana, akaweza kufariki pia. Lakini vile vile kwa mtoto wakati wa kuzaliwa, kwa mama ambaye amefanyiwa ukeketaji na ambaye amepata makovu sana katika sehemu zake, mtoto kutoka inaweza ikawa pia ni shida. Huenda mtoto akashindwa kupumua mapema baada ya kutoka, na mtoto ule akaweza kupoteza maisha.
Kwa namna ulivyosikia, jukumu la kupinga ukeketaji ni la mimi na wewe. Tukiungana kwa pamoja, tunaweza kutokomeza kabisa ukeketaji na athari zake katika jamii. Msimulizi wa makala hii Ni mimi Faraja Dogeje.
Asante kwa kutazama OSTV.